Manifesto za mirengo tofauti. Takribani asilimia 93 ya Wakenya waliojisajili kupiga kura wameapa kujitokeza na kupiga kura kote nchini. Hata hivyo, kinyang'anyiro cha urais kinatarajiwa kushika kasi hata zaidi, kwani mirengo hii inatakiwa kuwashawishi kikundi cha wapiga kura asilimia 16 ambao bado hawajafanya maamuzi kuhusu ni nani watakayemuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Hii ni kulingana na ripoti ya Infotrak iliyoletwa ama iliyoweza kuzinduliwa hii leo. Senge Suzi na habari zaidi.
Ni katika eneo hili ndipo utafiti wa kampuni ya Infotrak kufanyika kwa njia ya simu, Wakenya wakihitajika kujibu maswali mbalimbali ili kukamilisha utafiti.
Na wakaji wa Nakuru kwa mambo na kura ya maoni. Asante sana. Natumai unatoka sehemu za Narok ama wewe ni mpiga kura wa Narok County? Wewe ni mpiga kura wa Narok County? Asante. Naomba tu dakika 3 wa masaa yako ili niweze kuuliza.
Katika ripoti ya utafiti wa mwezi huu, Wakenya wamesisitiza baadhi ya maswala ambayo wangependa yaangaziwe na serikali itakayochukua usukani baada ya uchaguzi wa Agosti 9.
The top four things that Kenyans are concerned about in a nutshell before I say the others. High cost of living, tell us what you're going to do to solve our problem that is pinching our wallet right now, that makes it possible for us to make ends meet. Secondly, give us roads that are not superficial, that not the roads that you can see in the urban areas. We also want to see roads where we come from, where there are, or indeed in certain places where there are potholes. Let it not be that roads are only being paved and done well where our Mheshimiwa lives, where our Mhesh is.
Kinara wa mrengo wa Azimio bado anaongoza katika umaarufu wa wagombea kwa asilimia 43. William Ruto wa Kenya Kwanza anafuata kwa asilimia 37, George Wajackoyah ana asilimia 4, naye David Waihiga Mwaure ana umaarufu wa asilimia 0.1. Odinga ana umaarufu katika mikoa ya Pwani, Nyanza, Magharibi, Kaskazini Mashariki na eneo la Ukambani. Utafiti huo pia umeonyesha kuwa naibu rais ana umaarufu katika Bonde la Ufa na eneo zima la Mlima Kenya.
Currently, we have Raila at 43%, we have Ruto at 37%, we have the undecided at 16%, and then we have George Wajackoyah coming in at 4%, and we have David Waihiga, who is the fourth presidential ticket, at 0.1%. Okay? In essence, if we were to translate this it's still a two-horse race. Therefore, it is 37 for Ruto, it is 43 for Raila, it is 16%. And
Mtihani sasa ni kwa wagombea na mirengo tofauti kuleta mabadiliko katika taifa hili, na wataweza tu kufanya hivi iwapo watafanikiwa katika kushawishi takriban asilimia 16 ya Wakenya wapiga kura wale ambao bado hawajafanya maamuzi yao kuhusu ni kinara yupi ama mrengo upi ambao wataweza kuunga mkono haswa katika kinyang'anyiro cha urais. Senge Suzi, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana Senge Suzi kwa taarifa hiyo. Na kwa taarifa hiyo ya utafiti wa Infotrak tunachukua mapumziko.